You see, here in Lang'ata, for the past, let's say like almost 5 years now, we have challenges with the education, bursaries. We people are there in Lang'ata, but they don't know where to start from because of fire every now and then. There is no conducive environment for everyone to live, for traders, children, pupils going to school, residents in Lang'ata, estates, vijiji, they still lack water. Yeah, there is no proper roads from Nyayo Stadium roundabout to Bulbul in Karen Ward. So we have challenges in Lang'ata.
Rumors are like according to Lang'ata constituency, it's usually called the bedroom of Baba. So people are saying after Baba alipanda, Lang'ata haijailidiwa na watu wa Lang'ata. Do you agree with that?
No. You see, Lang'ata is part of Kenya. Lang'ata is for everyone, and we welcome everyone in Lang'ata. Yeah.
So as per you are saying that Lang'ata kuna shida ya maji, kuna shida ya barabara. The current MP, Honorable Felix Odiwuor, some people were petitioning on the roads. Were you part and parcel of that?
No, no. You see, water, barabara, hizo ni zile vitu zenye tunafaa tunapeana nafasi kwa voters wa Lang'ata. So voters wa Lang'ata ndio wanafaa waone kama walipeana mtu nafasi na hajafanya venye walikuwa wanatarajia. Ile wakati ikifika wanambadilisha, but wakiona hawawezi vumilia, sheria inaruhusu wanaweza collect signatures na wapeleke pale na waite MP wao na waende kwa uchaguzi. Yeah, watu warudie uchaguzi.
As the next Lang'ata MP, in the first 100 days, what will be your main thing to do as Lang'ata? Like, kitu unajua, achana na mambo ya roads, that will take time. Mainly, if you're being sworn in as the next Lang'ata MP, the first thing you'll do in office, the day one.
Day one, mimi sitaletea watu barabara juu siendi kuwaletea barabara, sitaletea watu maji. Mimi nataka kitu ya kwanza nihakikishe Lang'ata imerudi pahali ilikuwa, pahali mtu aguzwi. Kama ni wafanyibiashara hawatolewi pale, kama ni watu wa garage hawatolewi pale. Juu mimi siendi kupeana agenda kwa watu wa Lang'ata. Agenda nitapata kwa wananchi. Wananchi ndio watanieleza wanataka hii na hii na hii. Yeah. But mimi first, not even 100 days. Yeah. Immediately nitahakikisha wale watu wenye wako pale kwa garage wenye wamekuwa wakivurugwa watoke, wata maintain pale, na actually nitakuwa nawawekea watchman wenye wanawasaidia kuguide hizo garages hata kama wako kazini usiku. Na pia of late mnaona Lang'ata tunapata mara kunachomeka Southlands, vijiji kila mahali, na hiyo ni kitu yenye hatukuwa tunaona wakati the late Baba Raila alikuwa pale mbunge Lang'ata. So hizo pia mimi nitahakikisha watu wana maintain kwanza mahali wako, hakuna kuvurugwa, hakuna kuchomelewa, ama tutajaribu juu chini tu maintain na turudishe Lang'ata tuanze mahali ilikuwa.
In stories of kuchomeka, rumors have it that hao watu wanachoma hizo nyumba, they are land grabbers. How will you make sure ume control? Because those are cartels. And you know Nairobi, to control cartels si rahisi.
No, kucontrol cartels ni rahisi.
Na kucontrol cartels, number one, mimi sitakubali kuingia kwa hiyo mitego yao. Mimi nitabaki na wananchi. Juu hakuna vile unaweza kuwa kwa mtego yao umewajoin na unawapiga ama unawapinga. Sasa lazima mimi ni maintain nikae na wananchi wale wenye wameniandika kazi, tukijaribu kuwa fight na kuprotect ile things that belong to people.
Okay. Umesema you are an aspiring aspirant of Lang'ata. Today you are launching your bid of Lang'ata officially. Can you highlight your manifestos if possible?
No, today is not my launching date. Yeah, my launching date will be in August. But for today is just a normal meeting. I normally meet with my people, grassroots, per polling stations. So that's normal, yeah. Yeah.
As we all know, unasimama na chama ya ODM. Na ODM sahii uko na opponent ambaye ni anajulikana sana kwa sehemu ya kutoa pesa. Even the sitting MP alikuwa anasema kama una do usiingie into politics. Na yeye tukijaribu kuangalia anajaribu kushikilia your opponent, sitamtaja jina, but you know the opponent,
Nani anajaribu kushikilia opponent?
Felix.
Okay. Yeah, hata akishikilia opponent is okay. Kura yake ni moja na pia akimsaidia kuuza kura it's okay. But sisi venye mnaniona na watu hapa, mimi hao wananchi ndio wananishikilia mkono, nao ndio watanishikilia mkono, na yote tisa kumi, siasa ni kujitolea, na pia ni ukweli, lazima ujipange na pesa. Yes.
So you don't believe in mtu kuinuliwa like that iwezi bring any impact to you?
Inainuliwa na nani? Mwenye tulijua alikuwa anainua watu mkono alikuwa baba peke yake.
Yes, unajua.
Hao wengine ni maoni tu, but it's okay. Kila mtu ajaribu tu kila mtu asukume tu candidate wake, but sisi tunaamini kwa chenye wananchi wanataka. Mimi wananchi ndio wananiinua mkono, sio mtu mmoja. Yeah.
Tukiangalia nyuma yako ni kwamba huenda ikawa utasimama na chama cha ODM. Labda wengi wangependa kujua ni labda ni kwa nini umechagua ODM na labda si chama kingine.
Yeah, mimi nakuja na ninasimama na ODM na mimi ndio nitakuwa ODM candidate na mimi ndio nitamenyana na wale watu wengine pale. Na by the way, hapa Lang'ata constituency so far mkiona mimi peke yake ndio ODM candidate. Yes, kuna watu pale unaona wana meet kwa chama wengine wako hivi hawana misimamo. Lang'ata mimi ndio ODM candidate, na hata tukienda uchaguzi kesho, mimi ndio nitakuwa flag bearer na mimi ndio nitapata tiketi ya chama cha ODM. Mark this.
Labda tumekuwa tukiangalia sasa hivi tuko kwenye serikali ambayo inaitwa kwamba broad based government ambayo imeunganisha chama cha ODM na UDA, na kumekuwa na fununu kwamba huenda kukafanyika kitu kinaitwa kama zoning. Je, unahisi kwamba labda iwapo kile chama cha UDA kitasema kwamba sasa hii zoni ya Lang'ata itakuwa na UDA, utahama ODM uende kuwania katika chama cha UDA ama itakuwaje upande wako?
No, mimi siwezi ama niende chama ingine juu mimi niko na wananchi, niko na wananchi. Na hiyo mambo ya venye unasema mambo ya zoning, watu kila mtu apatiwe tu nafasi ya kuwania chenye anataka, isiwe eti mambo ya zoning. Mimi sioni haja ya zoning hata kidogo. Watu wapeane. Naona opponents wangu wako kwa chama zingine, wengine watakuja bado, so kila mtu apatiwe nafasi, na hii mambo ya zoning so far mimi sijaweza kuisupport.
Kweli. Labda iwapo, sijasema kwamba itafanyika, iwapo utakosa tikiti ya chama cha ODM, uko tayari kwenda kama candidate ambaye sema kwamba ni independent ama utaingia chama kingine?
Sitakosa, Sitakosa. Sitakosa.
Kweli.
Na ndio maana hata mkiangalia pale kuna wale wenye walikuwa nasema mara watakuja na hii chama chetu cha ODM, mara wengine watasema hivi. Saizi mkiangalia ama mko na masikio pale nje, mnaona wanajibrand saizi na machama zingine juu wanajua tayari ODM watu wa Lang'ata kwanza hawezi kubali kuuza ODM na hawawezi kubali kuuza Lang'ata. Watu wamekataa Lang'ata, hawezi uza na pesa, hawezi nunua, hawezi uza. In short, wameamua Lang'ata lazima ibaki kuwe yao. Yeah. Na itakuwa yao na itakuwa under ODM.
Tukisonga sasa hivi kuna vuguvugu ambalo lilitoka katika upande wa ODM linajulikana kama Linda Mwananchi. Labda ningependa kujua wewe, labda uhusiano wako wewe na viongozi wale wa upande ule mwingine wa Linda Mwananchi ni upi? Tukianza na mkubwa wao ambaye anajulikana kama Sifuna, labda mnazungumza ama mahusiano yenu yakoje?
Kwa sasa hata sidhani kama hata Sifuna ameresign kutoka ODM. Sidhani kama ameresign kutoka ODM. Kama ameresign sijui, but sidhani. So hii inamaanisha bado kuna nafasi ya watu kukaa chini na kuongea, na ni vile tu venye mnajua kwa nyumba saa zingine kukiwe na kuvurugana kidogo, but bado ni mapema. By the end of this year niko sure tutakuwa na mwelekeo, na mimi naomba Mungu chama irudi ishikane, watu wakuwe pamoja.
Okay.
Yeah.
Your last information to watu wa Lang'ata.
Watu wa Lang'ata, mimi nawapenda sana, na venye mumesimama kidete mkasema Lang'ata haiwezi uzwa, hata mtu akuje na nini, hamwezi uza Lang'ata. Mimi nawaomba msimamie hapo, na mimi nikikuja, nimekuja kuomba munishike mkono na munilee kama mtoto wenu. Zile zingine, kura zingine MCA, hizo governor, senator, president, hizo mjiamulie. Mimi nawaomba tu yangu na sitawaangusha juu najua chenye mnataka. Mimi sikuji kuahidi maji, sikuji kuahidi barabara, sikuji kuahidi vitu zile zenye mumeambiwa na mjawahi ona. Mimi mwenyewe nakuja kuwaomba kazi na munipatie ajenda chenye mnataka. Jambo lingine, mimi kama mimi hivi naelewa vitu zenye watu wa Lang'ata wanataka, na watu wa Lang'ata wameongea tayari, na naomba tu muzidi kuongea, na venye saa zile mtaongea muniweke pia kwa maombi. Ile barabara yenye tumeanza hii safari na hiyo morali isirudi nyuma, mtu asiweke U-turn, tuendelee hivyo hivyo.
Labda tukimalizia kabisa, wengi wa wananchi wanahisi kwamba wakati kiongozi anakuja kuomba kura huwa anawaahidi mambo mengi, lakini muda tu anapoingia pale ndani anakimbia. Labda ni kipi ambacho kwa kweli kitakufanya ama kitafanya wananchi wa Lang'ata waamini kwamba Bwana Brian atafanya mambo yake ili kuweza kufikiwa na kuweza kufanya kweli ambapo namna ambavyo ameweza kusema?
It's okay. Now, ndio maana nimekuambia ama nimewaeleza hapa, mimi sikuji na agenda, sikuji kuahidi watu barabara nini hizo zote. Mimi nimejileta na ninataka wananchi wenyewe ndio waniambie chenye wanataka, nikienda pale niwafanyie. Na pia mimi ndio kampeni yangu yenye nafanya Lang'ata ya mwisho. Wakishanichagua nimekaa pale, sitakuja tena kucampaign. Kazi ile yenye naenda kuwafanyia itanifanyia campaign tukikaribia ile uchaguzi ya 2032. But kwa saa hizi mimi nimejitolea kusikiza advice, directions kwa wazee, walemavu, kila mtu pale Lang'ata. Waniambie chenye wanataka, people with disability waniambie chenye wanataka, youths waniambie chenye wanataka, wamama wetu, single mothers, kila mtu pale. Alafu nikiingia pale mimi nitafanya na niko sure naenda kutimiza. Hiyo itakuwa chenye itaniuza tukirudia uchaguzi tena Mwaka wa 2032.
Okay.
Shukrani sana kwa muda wako, na sisi kutoka hapa tunakutakia kila la heri utakapoingia katika ofisi ile, usisahau Bwana Lang'ata.
Asante sana na nimeshukuru sana.